Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Somo linalosema heri wenye moyo safi.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu aliyatamka kama kuweka msingi kwa waombaji pamoja na wanaopigana vita na shetani na wale wanaotakiwa kufanikiwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ni heri wawe na moyo safi.
Safi. Yes.
Msingi wa utakatifu ni moyo safi.
Amen.
Msingi wa baraka ni moyo safi.
Amina.
Msingi wa maombi ni moyo safi.
Yes. Amen.
Msingi wa ushindi ni moyo safi.
Amina.
Watu wengi sana wanatafuta vitu vya nje wakati wamejisahau kuweka sawa ndani yao.
Amen. Amina.
Yesu asema huwezi kukiosha kikombe kwa nje wakati ndani kimejaa takataka.
Amen. Amen.
Huo ni unafiki.
Amina.
Kioshe kikombe nje, ambapo matokeo ya kilichoko nje ni matokeo ya usafi ulioko ndani yako.
Amen. Amina. Amen.
Hawaitiki, sielewi kuna matatizo gani.
Amina.
Tumekuwa na maombi ya kukomboa makabila yetu, na kwa bahati nzuri chanzo cha ulimwengu ni makabila.
Amen. Amina.
Hawaitiki, wanakuwa wamelogwa. Katika watu waliopewa neema ya kuwa na makabila mengi katika viuno vyao ni Yakobo, kupitia kwa Ibrahimu aliyekuwa baba yake, babu yake, kuja kwa Isaki, kwenda kwa Jacob ambaye baadaye alibadilishwa akaitwa Israeli, na ndiye aliyekuwa chanzo cha makabila 12.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Amen.
Hawaniitikii, nashindwa kuendelea. Ndani yao kuna wale waliomkufuru Mungu, na ndani yao kuna wale Mungu aliwapenda kufatana na mioyo yao, na hawa ndio aliyewafuatilia mpaka kutimiza zile hatima zao.
Amina. Amen. Amina.
Unaweza kuona hatima ya mtu inategemea mahusiano yake ya ndani na Mungu.
Yes. Amen. Amina.
Mungu hatazami nje kama watu wanavyotazama.
Amen.
Mungu anaangalia ndani ya mtu.
Amina.
Kava la nje linaweza kukudanganya, lakini msema kweli ni moyo wa mtu.
Amen. Amen.
Hawataki kuitika. Na Yesu akasema mtawajua kwa matendo yao, kwa sababu kinachomtoka mtu ni kile kilichomjaa ndani yake.
Amen. Yes. Amen.
Hawaitiki. Sasa nashindwa kuelewa. Kama we ni mchawi huwezi kupiga kigelegele kwa sababu umejaa mbunguru. Ni uchawi tu.
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ndio utakuwa unakusumbua. Sema amen.
Amen.
Lakini mtu aliyejaa furaha ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake, utaona tu anavyopokea.
Ndio. Yes. Yes.
Sema amen nzito zaidi.
Amen.
Kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 8, tusome pale.
Mathayo sura 5 na mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Ndiyo. Heri walio na moyo safi, kwa maana hao ndio watakaomuona Mungu.
Yes.
Mtu yoyote anayetamani kumuona Mungu lazima atengeneze moyo msafi.
Amen. Amina. Amen.
Usijaribu kutafuta baraka kwa Mungu wakati moyo wako ndani ni mchafu.
Amen. Amina.
Lazima moyo uwe safi.
Amen.
Geukia jirani, muulize ndani yako ukoje?
Ndani yako ukoje?
Mwambie mbona sura imekunjamana, huna furaha kabisa.
Yes.
Muulize moyo uko safi?
Moyo upo safi.
Shetani ametuanzishia vita, na vita aliyotuanzishia ni ya kutughadhabisha, ili tuwe watu wenye kunajisika moyoni tunapowatazama maadui zetu au tunapopitia magumu tuliyosababishiwa.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Sasa tunapokwenda mbele za Mungu, cha kwanza kutazama ni moyo wako, kwa sababu ndio msingi wa imani yako.
Amen. Moyo. Amen. Amen.
Lazima uwe na moyo safi ili upate kumwona nani?
Lazima. Yesu.
Mithali anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Nimekuombea kwa Bwana. Leo kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 na wa 27 anasema nitatoa mioyo ya mawe.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Kuna watu ambao ni wanadamu wameumbwa kabisa na Mwenyezi Mungu na wanatafuta uso wake, lakini shetani alishageuza mioyo yao ikawa kama mawe.
Amen. Amen. Ndio. Yes.
Ni wagumu kuamini, ni wagumu kufata maelekezo.
Ndio.
Madhabahu inatoa maelekezo kutoka mbinguni, na wao wana maelekezo binafsi huku ndani.
Ndio.
Kuna sauti zinashindana, wengine wanasimama, yeye anakaa.
Ndio. Yes.
Huyu watu wanaagizwa kuomba, yeye anakaa kimya.
Ndio.
Wanaamrishwa kukemea, yeye katulia.
Ndio.
Yaani ameandaliwa kushindana na ibada.
Yes. Amen.
Kama eneo analolitegemea Mungu la moyo kuwa mateka, ni hatari sana. Utashindana na kila mchungaji unayekutana naye.
Amen.
Badala ya kupokea Mungu alichokuandalia, unaanza kuwajadili au kujaji mchungaji.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana. Na usiombe uwe na elementi za kabila fulani fulani.
Yes. Amen.
Kuna makabila yanadharau toka asili yao.
Amina. Yes.
Tunashughulikia ishu ya kikabila, sema amen.
Amen.
Na hizo dharau zina, unamuona mtu hana chochote, ni muhitaji, lakini anadharau.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Ni mgonjwa, anataka kufa, unampa maelekezo nayo anayashakia.
Hey. Ndio. Ndio.
Uliwahi kufikiria kama watu ambao Yesu aliwafungua, sema amen, wangemdharau leo wangekuwa wapi?
Amen. Amina. Amen. Yes. Wasingepona. Yes.
Leo kuna kugusa tu msalaba, una mashaka 1000 kwenye kichwa chako.
Amen.
Lakini Yesu aliponya kwa mate, anakutemea mate mtu
Ndio. Amen. Yes.
mbele ya ibada,
Amen.
alafu anakuambia nenda kanawe.
Amina.
Huyu jamaa ananichafua, nimejipaka angel face, nimejipaka lipstick, ananitemea mate, dharau hizi.
Eh. Oh oh. Yes.
Lakini wenzako wa zamani hizo walipona kwa njia hiyo.
Amen.
Uliwahi kufikiria umeoga, umevaa vizuri, unaenda kwa Yesu ukitazamia kushike mkono au akemee tatizo ulilonalo lipotee, kwa sababu umesikia anafanya miujiza, lakini unashangaa anatema mate chini, anakoroga tope, udongo
Ndio. Amen. Amina. Amen. Yes. Tope. Yes.
ambao leo umeoga ili uondoe tope kwenye mwili wako, yeye ndo anakuja kukupaka kwenye ibada, alafu anakuambia ndo kupona kwako.
Amen. Yes. Amen.
Anakuchafua, alafu akakwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu.
Amen. Amina.
Huyu jamaa na akili timamu kweli?
My Lord.
Fikiria we ni Muhaya au ni Mchaga au Mnyakyusa, unafanyaje?
Yes. Hapo sasa.
Cheki tu tabia zetu tulizo nazo.
Amen.
Amekufanyia hivyo, cha kwanza unasema huyu sio mtumishi wa Mungu.
Ni kweli kabisa.
Mtumishi anatoka kwa Mungu anakuchafua na matope. Anakuambia nenda kaoge.
Oh oh.
Ina maana mimi sijaoga nilikotokea.
Yes.
Hata Naamani alikuwa na tabia ya namna hiyo, na Mungu alipima uponyaji wake.
Amen.
Alikuwa mkuu wa kikosi cha Washami.
Amina. Amen.
Ni afande, mtu mwenye kuheshimika, mwenye cheo, habebi hata mkoba, anabebewa kila kitu, anapigiwa saluti.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Na maandiko anasema Mungu alimpa kushinda kwa jeshi lote la Washami.
Amen. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa mkono wake Mungu alileta ushindi, lakini ni mgonjwa wa kansa ya ngozi.
Amina. Yes. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu anampa ushindi kwenye vita, lakini ugonjwa wake ulikuwa unategemea kujishusha kwake.
Yes. Amina.
Mungu alicheki kipimo cha cheo alichonacho, anaweza kudharau mpaka watumishi wa Mungu.
Amen. Yes.
Wataalamu wasomi kama yeye wakafeli ndio kwenye kumtibia.
Amen.
Akapewa taarifa na mfanyakazi wa ndani wa kudeki,
Yes.
ndiye aliyetoa taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Elisha.
Amen. Yes.
Huyu ukienda kwake ni mtu wa Mungu, kila anayemwendea na tatizo la aina zote huwa anapona.
Amen. Amina. Amen.
Akatoa taarifa, akaenda na ulinzi mkubwa,
Amina.
ving'ora kila mahali.
Amen.
Amefika kwenye mji wa Elisha, ndio Elisha hatoki ndani.
Amen.
Asema huyu jamaa ana jeuri sana, hajasikia hata ving'ora huku nje, ajui amefuatwa na mtu mzito.
Yes. Oh oh. Amen.
Elisha kimya ndani ya ofisi yake.
Yes. Amina.
Wakaingia watu kumpata, amekuja mkuu wa majeshi, ana shida hivi na hivi. Akatoa maelekezo, mwambie akaoge.
Amen.
Akaoge mto Yordani, ajichovye mara 7.
Amen. Amen.
Sasa cheki alivyosema, huyu jamaa ana akili kweli? Nilidhani angetoka nje aje anishike, anipapase majeraha yangu niweze kupona.
Yes. Amen. Ndio.
Sasa ananituma kwenda kujichovya kwenye mto mchafu wenye mafuriko, mto wenye chumvi kali, na mimi nina majeraha.
Ndio. Yes. Chumvi. Amen.
Mbona kama ananiongezea matatizo?
Amina.
Kidonda unapokiweka kwenye maji ya chumvi unazidisha maumivu zaidi ya yale uliyokuwa nayo.
Amen. Maradufu. Amen.
Lakini ndio maelekezo.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Akataja na mito yake, akasema Abana na Bafari, mito yote ya Dameski sio ya, mbona ina maji safi kuliko maji ya Yordani?
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa nini anitume kwenye mto mchafu?
Kwa nini?
Washauri wake wakamwambia tulia, shuka chini, kila anayekuja hapa huwa anapona.
Amen. Yes. Amen.
Fata maelekezo.
Amen.
Cheo weka mfukoni, kwa sababu kansa itakumaliza.
Ndio. Ndio.
Cheo weka mfukoni, sema amina, kwa sababu matatizo yatakuua.
Ndio. Amina. Amen. Yes.
Usijaribu kulinganisha Mungu na cheo ulicho nacho.
Hapana. Amen.
Usijaribu kwenda kwa Mungu na utajiri ulio nao.
Yes. Amen. Amina.
Nisikilize vizuri.
Yes.
Matajiri heshima yao ni ya dunia hii.
Amen. Amina.
Kama utajiri wako hauko connected na mbingu, heshima hiyo ni ya hapa mbinguni, mbingu haikutambui.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio maana Yesu alisema, alikutana na kijana mmoja aliyekuwa tajiri.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Akamwambia, mwalimu mwema.
Mwalimu.
Yesu akamwambia, hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake.
Amen.
Nikusaidie nini?
Yes.
Asema, Bwana, Nifanye nini niweze kuurithi ufalme wa Mungu?
Amen.
Kamwambia, unazijua amri 10?
Oh yes.
Asema hizo nazijua.
Amina.
Nimezishika toka utoto wangu.
Ndio.
Anasema umesema vyema. Hebu taja.
Amen. Yes.
Akazitaja zote kama maji.
Amina.
Akamwambia umekasoro kitu kimoja.
Amen.
Nenda kauze mali ulizonazo, uwape maskini, alafu njoo unifuate.
Amina. Yes. Amen.
Kwa nini? Wewe unatafuta heshima ya uheshimike mbinguni na duniani.
Ndio. Amen.
Na wakati fedha yako umeitengenezea heshima ya hapa duniani, haujaweka hazina wapi?
Amina.
Mbinguni.
Mbinguni.
Heshima yako itaishia hapa duniani.
Amen.
Kama unataka kuheshimika duniani, na mbingu nazo zijue kwamba Dar es Salaam kuna mtu anaitwa Kuhani Musa.
Yes. Amen.
Ni jinsi anavyotumia fedha yake kusapoti ufalme wa Mungu,
Amina.
kujenga ufalme wa Mungu.
Amen.
Usijijengee tu himaya yako ukaheshimika hapa duniani. Ni muda mfupi mno ulionao.
Hapana. Amen.
Angalia matajiri wengi waliotafuta heshima ya dunia hii, wamefilisika na kila kitu, wamekufa na kila kitu chao kimepotea.
Amen. Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Na kueleza hata watoto wako wanaweza wasinufaike na kile ulichokitafuta.
Yes.
Lakini aliyewekeza mbinguni,
Ndio.
hata akiondoka, Mungu ile hazina anawalindia watoto wake.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni